UTURUKI imesimamisha meli ya mizigo iliyokuwa na bendera ya Russia katika ufukwe wake wa Bahari Nyeusi na inachunguza madai ya Ukraine kwamba ilikuwa imebeba nafaka zilizoibwa, afisa mkuu wa Uturuki amesema. Balozi wa Ukraine nchini Uturuki alisema siku ya Jumapili meli ya Zibek Zol ilizuiliwa na mamlaka ya forodha ya Uturuki. Hapo awali Ukraine ilitaka Uturuki kuizuia meli hiyo. Kiev imeshutumu Moscow kwa kuiba nafaka kutoka katika maeneo ambayo majeshi ya Russia yameyateka tangu uvamizi wao ulipoanza mwishoni mwa mwezi Februari. Hata hivyo, Kremlin imekuwa ikikanusha kuwa Russia haijaiba nafaka yoyote kutoka Ukraine. Baada ya ombi hilo, meli itwayo Zibek Zol ilisimamishwa karibu na bandari ya Karasu. Afisa mkuu alisema madai hayo yanachunguzwa kwa kina. Hata hivyo, vielelezo havijaonyesha kuwa nafaka hizo ni za nani. Afisa huyo amesema Uturuki inawasiliana na Russia, Umoja wa Mataifa na pande zote tatu kuhusiana na swala hilo. Siku ya jana Jumapili, wanahabari waliripoti kuona meli hiyo ikitia nanga takriban kilomita 1 kutoka ufukweni na nje ya bandari ya Karasu kaskazini magharibi mwa mkoa wa Sakarya nchini Uturuki. Balozi wa Ukraine Vasily Bodnar amesema kwenye televisheni ya taifa ya Ukraine kwamba hatima ya meli hiyo itaamliwa na mkutano wa wachunguzi siku ya Jumatatu na kwamba Ukraine ilikuwa na matumaini ya kunyang'anywa na kurejeshewa nafaka hizo.